Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha niongee juu ya mafuta. Mafuta imeongezwa bei na nilijua itaongezwa bei kwa sababu ya hii vita. Mimi nilimwambia watu kitambo. Kenya hapa ile system imewekwa ya kuongoza nchi ndio naongoza, si katiba. Katiba haina kazi kwa nchi. Katiba ni paper tu, iko tu pale. So, Ruto akiongeza mafuta, watu wameanza kuweka video zake ya kampeni. Sasa hii ndio wamejua Ruto anadanganya. Wakati wa kampeni Ruto alikuwa mzuri. Na wakati hiyo Uhuru pia aliongeza mafuta akisema vita ya Uhuru akisema ni vita ya Ukraine na Russia. Na Ruto alipinga. Sasa hii pia watu nasema wanapinga kwa sababu vita ya Russia na USA. Lakini hiyo ndio fact. Vita ya US na Iran, hiyo ni fact na hiyo bado ita affect watu wengi. Watu wapende wasipende, hiyo itafanyika na ita affect watu wengi. So Ruto akikosa kuongeza mafuta si big deal. Nchi nyingi wanaongeza mafuta yao na wataongeza kulingana na value ya pesa zao. So pigeni kelele ukose kupepe kelele, what going around always coming around. Na ujue mtego ya panya inashika wasiokuwepo na waliokuwepo. Na pia nasema nyani haoni kundule. Kwa nini nasemanga nyani haoni kundule? The same same people ambao wanalia sahii Ruto ameongeza bei ya mafuta ni the same same people ambao walikuwa wanapinga Uhuru Kenyatta during time ya Uhuru Kenyatta. So mi vitu kama hizo ita affect economy kwa sababu kila kitu itapanda bei. Everything itapanda bei kwa sababu ya bei ya mafuta, na bei ya mafuta ndio vitu inapanda bei. Upige kelele ukose kupiga kelele, serikali yote ikiingia inaongoza nchi bila nataka, si inaongoza nchi bila katiba nasema, si inaandika watu kazi bila katiba nasema, pana wanafanyanga vile wanataka. So Ruto ukiongeza mafuta nchi, hiyo ni kawaida ya president wote wa Kenya wanafanyanga hivyo. So wanaiba waibi, wanafanya kitu mzuri wafanye kitu mzuri, hiyo so ni nyinyi wenyewe, kwa sababu nyinyi tunachaguanga viongozi kulingana na kabila. Hata hii election itaisha, watu wanachagua bado na kabila tu. So hii kitu si kitu geni kwetu. Uchochone kwa TikTok hapa, nyinyi si watu wa kabila nini nini, na ukabila imejaa moyoni wenu. So hapo Ruto wacha afanye kazi yake, afanye bila naongoza, akimaliza ataenda term zake. Lakini kusema sijui Ruto ameongeza bei ya mafuta anafanya vibaya, na the same same your son alifanya hivyo ukampinga, sijui ulipinga ukasema sijui Ruto akasaidia kupinga. All and all, hizo zote ni vitu ambayo isitui watu. Mnanipata? Ruto ameongeza mafuta na mimi nilijua ataongeza mafuta. Sasa hiyo si big deal. Unasikia?